Kama kuna moja ya kitu ambacho Baba Asma kwa maana ya mtunzi wa series ya Dunia ameweza kukijutia, basi ni suala la kuweza kuwapuuzia mashabiki zake ambao ndio walikuwa wanampa ugali, walikuwa wanafanya series yake inapendwa, ina trend na vitu kama hivyo, lakini baadaye akaona kwamba haitoshi bwana, hawa mashabiki akaona kama vile anawamudu, na mwisho wa siku akaamua kufanya kila ambacho alikuwa anaona kwa upande wake anakiweza. So alichofanya kama ambavyo tunafahamu ni kwamba aliweza kuanzisha hiyo application ambayo watu ilibidi waweze kwenda kusubscribe kwenye application kwa shilingi 3,000 za Kitanzania. So ikawa ni contradiction sana kule kwenye app, watu wakawa wanashindwa kulipia, utaratibu mgumu, lakini pia app inakula bando na vitu kama hivyo. So kuna moja ya taarifa ambayo niko nayo hapa kuhusiana na hilo sakata zima, specifically kuhusiana na episode ya 128 na 129 pamoja na 120 30 pia kwa pamoja. So join na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii video kupata kufahamu kweli yote kuna nini hasa ambacho kinatakiwa kuendelea ama kinaendelea kuhusiana na hizi episode kadhaa. Mimi nikukumbusha, naitwa Gabi Official, niko hapa kwa ajili ya kukuletea updates mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kina trend, lakini wewe ni shabiki wa maana kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata updates mbalimbali na unapata kujua kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo point ya msingi ili kutokukosa video zinazofuata, nikukumbushe, tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakuwa umetisha sana. Tazama upande wa kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada hapo like video na kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na hiki ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Sasa kama nilivyokuambia kwamba Baba Asma sasa hivi anajuta zile namba za views ambazo tulikuwa tunaona 24 hours, unaona views wanakaribia 700,000, 800,000, siku moja views milioni 1. Ile trend imeweza kuisha baada ya mashabiki kuweza kumsusia filamu yake, na hii ni baada ya jamaa kujiona kwamba yeye anaweza sana na akaona kama anawamudu mashabiki kwa kuwekea series katika application yake ambayo application bado ina madhaifu mengi sana. So baada ya haya yote ambayo ameweza kutokea ni kwamba kwa tetesi zilizopo, Baba Asma anapanga kuja kuomba msamaha kwa mashabiki zake na pengine kuirudisha series YouTube. Lakini moja ya kitu ambacho natakiwa ufahamu ni kwamba tayari kuna watu ambao walishakuwa wamelipia kwa mwezi husika, so it means jamaa amepanga kuirudisha series YouTube mazima kama mwezi mmoja ukiweza kuisha, ni mwezi mmoja ambao watu walishakuwa wamelipia kule kwenye app waweze kupata huduma safi kabisa, na hapo YouTube huenda akawa analeta kwa kuchelewesha, lakini baada ya hapo jamaa amepanga kuja ku apologize ama kuomba msamaha mashabiki zake na pengine kuomba radhi ili mwisho wa siku warudishe furaha yao kama ilivyokuwa kawaida, na yeye yuko tayari kurudisha series hapa mjini YouTube ili mwisho wa siku watu waendelee kuenjoy zaidi. So kwa upande wako maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki? Unaungana mkono na Baba Asma pengine kwamba akija kuomba msamaha mashabiki mtaweza kumpokea kwa mikono miwili, au ndio tuseme kwamba kasha kanyaga tayari, kwa hiyo mwisho wa siku aendelee kubaki huko huko kwenye app yake, aendelee kutazama filamu yake? Comment yako ni ipi kuhusiana na hiki? Niambie kwenye comment section hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates mbalimbali.